Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, shuka utuhudumie, shuka utuhudumie. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mungu, tunakuhitaji na nguvu zako, uweza wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante maana utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Alika uwepo wake na nguvu yake. Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametulinda, ametutunza, ametupa siku njema ya baraka, hasa siku hii ya kwanza kabisa ya semina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu ambaye pia tulikuwa naye, nilikuwa na semina ya siku 8 katika usharika Migungani kule Unga Limited, mtaa wa Mlima Sinai. Tumemaliza na sasa Mungu bado yuko pamoja nasi. Tunaanza semina hii mtaa wa Laroi. Karibu katika semina. Mwambie mwenzako karibu katika semina. Mungu yuko ili akuhudumie. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaongozwa na kichwa kinachosema kufunguliwa kutoka katika vifungo vya miungu mingine. Kufunguliwa kutoka katika vifungo vya miungu mingine. Kufunguliwa kutoka katika vifungo vya miungu mingine. Haleluya. Vifungo ni nini? Nikajiuliza swali, tunapozungumza habari ya vifungo, vifungo ni nini? Nikapata jibu kwamba vifungo, neno vifungo limetokana na neno kifungo. Neno vifungo limetokana na neno kifungo. Neno kifungo lina maana ya laana. Neno kifungo lina maana ya laana. Aidha laana ya kuzaliwa, laana kunenewa, laana kutoka kwa Mungu mwenyewe kutokana na ghadhabu au adhabu ya dhambi, lakini laana ya maneno ya kutamkiwa na hata laana ya mazingira au maeneo tunakoishi. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo neno vifungo vimetokana na neno kifungo ambayo ina maana ya laana, na laana inatokana na vitu vyote ambavyo nimeweza kuvitaja mahali hapo. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa mtu akikwambia umefungwa katika kifungo cha umaskini, maana yake umefungwa katika laana ya umaskini. Na wakati mwingine hiyo laana ya umaskini inaweza ikawa imetoka kwa mababu wa mababu zako au mabibi wa mabibi zako, au imetokana na familia, lakini ilinena ya kwamba katika familia hii tumeweka mpaka huu, hakuna mtu atakayemiliki gari. Katika familia hii tumeweka mpaka huu, hakuna mtoto atakayefika chuo kikuu. Katika familia hii tumeweka mpaka huu, hakuna mtu atavuka miaka 60 hajafa. Kwa hiyo unakuta vile vifungo vya laana vinatembea na familia, vinatembea na ukoo, vinatembea na watoto, vinatembea na kizazi hadi kizazi, lakini unakuta ni vifungo ambavyo vimeunganishwa aidha kwenye familia au mtu tangu kuzaliwa alivikuta akavipokea akatembea navyo, au kwenye mazingira alikokwenda alikutana navyo na akavivaa na akaendelea kuwa navyo, au wakati mwingine ni ghadhabu ya Mungu. Wakati mwingine Biblia inasema nitalipiza wana maovu wa kizazi cha kwanza hadi cha nne cha zao. Kwa wakati roho ya Mungu inayokuja kupiga kile kizazi ambacho kilikuwa ni cha uharibifu, inakukuta wewe ni uzao wa tatu au ni uzao wa nne wa mahali pale. Kwa hiyo unajikuta moja kwa moja unaingia katika ghadhabu ya Mungu ambayo wewe wala hata hujui. Kwa hiyo wakati mwingine laana inawezekana pia ikatokana na maneno ya kunenewa yaliyoambatanishwa na maneno ya vifungo, yakafunga nafsi yako, yakafunga baraka zako, yakafunga maisha yako, yakafunga uzao wako, yakafunga watoto wako. Kwa hiyo ukahangaika, ukahangaika, nataka kupata mtoto upati, kwa kuwa iko laana iliyofunga uzao. Maana yake katika nyumba hii hakuna uzao wa kiume utakaozaliwa, katika nyumba hii hakuna maendeleo yatakayotokea. Maana yake unatembea katika vifungo ambavyo adui anaviachilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna aina mbalimbali za vifungo. Kuna aina mbalimbali za vifungo. Kuna aina mbalimbali za vifungo. Aina mbalimbali za vifungo. Kuna vifungo vya roho katika ulimwengu wa roho. Kuna vifungo vilivyoambatanishwa na nafsi katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna vifungo Nafsi ya mtu imefungwa, nafsi ya mtu haioni, nafsi ya mtu haisogei kwa kuwa imefungwa katika vifungo. Lakini kuna vifungo ambavyo vinatokana na giza la kuzimu, giza la mauti, giza la matambiko, giza la mila na taratibu na desturi zile ambazo tunaziendea, inakuwa pia ni aina mojawapo ya vifungo ambavyo Mungu anatamani leo aviondoe. Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi neno la Mungu. Neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Soma na mimi neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 16 na ule mstari wa 26. Matendo ya Mitume 16:26. Neno la Mungu linasema hivi. Matendo ya Mitume 16:26 anasema hivi: ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya watu wote vikalegezwa. Sema vikalegezwa. Vifungo vya watu wote vikalegezwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambayo tumesoma mstari huu ambao tunaosoma mmoja wa 26, ukisoma mistari iliyotangulia na mistari inayofuata utakutana na habari inayomhusu Paulo na Sila. Na habari hii inayomhusu Paulo na Sila ilikuwa ni habari ya vifungo vya mwilini kabisa, kama vile alikuwa amefungwa gerezani. Na alipokuwa amefungwa gerezani, alikuwa amefungwa na minyororo na milango ilikuwa imefungwa, imewekwa makufuli makubwa. Lakini Biblia inatuambia Paulo na Sila waliomba na kuimba mpaka ile milango ikafunguka, mpaka na wao wakafunguliwa. Lakini hakufunguliwa Paulo na Sila peke yake. Biblia inasema ya kwamba watu wote vifungo vyao vililegezwa. Haleluya. Nini tunachojifunza hapa? Kwa sababu tunapokuwa katika semina hii tunatamani kumwona Mungu anatufungua katika vifungo. Haleluya. Sasa ni nini kinachotokea hapa na nini tunachojifunza hapa? Kumbe unapopata nafasi ya kukaa karibu na Mungu, sikia, unapopata nafasi ya kukaa karibu na Mungu, yale matendo ambayo Mungu anayatenda kwa wengine, ule muujiza ambao Mungu anautenda kwa mwingine, unaingia na kwako katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wanakaa nyumbani, kuna watu ambao waendi kanisani, kuna watu ambao hawamtafuti Mungu, kuna watu ambao hawatafuti uso wa Mungu. Ni ngumu sana kuipata neema inayoongelea hapa, maana Biblia inasema baada ya Paulo na Sila kusifu, baada ya Paulo na Sila kuomba, Mungu alivyoamua kufungua vifungo vya watu wote gerezani vililegezwa. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, ukikaa karibu na Mungu, vile vifungo ambavyo adui alifunga kwenye familia yako, pengine adui alifunga vifungo kwenye familia yako, pengine unajaribu kuvuka uwezi, pengine unajaribu kutafuta namna ya kuweza kuvuka uwezi, unatamani watoto wako wavuke, waweze kufanya kazi kwa bidii, uone mafanikio lakini uoni. Unatamani mume wako awe mume bora katikati ya wanaume Cha Isaya ule mlango wa 42 ule mstari wa 22 hadi ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 22, Isaya 42: lakini watu hawa ni watu walioibiwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kumbe unapokuwa nje ya kusudi la Mungu, unapokuwa nje ya kusudi la Mungu, adui anachokifanya anaiba nafsi za watu, anaiba nafsi za watoto, anaiba nafsi za familia, anaiba ile nguvu ya Mungu aliyokuwa ameweka ndani yenu, anaiba vipawa, anaiba maono. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoeli ule mlango wa 2 ule mstari wa 28 anasema ya kwamba itakuwa wazee wenu wataota ndoto, watoto wenu watatabiri, vijana wenu wataona maono. Sasa anachofanya adui, anaenda anachukua yale maono ambayo vijana walitakiwa waone. Kwa badala ya vijana kuona maono, wanaona mali ya mzazi ndio ya maana, lakini sio maono ya kutafuta mali yao. Haleluya! Na ndio maana siku hizi unasikia kijana amemuua mzazi kwa sababu ya kurithi mali. Yaani badala ya kusikia kwamba yule kijana anapambana kujitahidi ni namna gani atajenga misingi imara ya kutunza mali aliyozalisha mzazi wake ili isipotee, yeye anachowaza ni kumtoa mzazi duniani ili arithi kila ambacho mzazi amekitafuta. Lakini Biblia inasema vijana wataona maono. Maanake vijana, adui akishaiba ila yale maono ya Mungu ndani mwake, vijana hawawezi kuona maono tena. Hawezi kufikiria kwamba mimi ni kijana napaswa kuwa na familia, mimi ni kijana napaswa kuwa na kazi, mimi ni kijana napaswa kufanya hivi na hivi. Anachoona ni kwamba mimi ni kijana ambaye siwezi kufanya kazi ngumu, nitafute mama mmoja mwenye hela, mtu mzima anilee, anipe hela. Kwa nini? Ni kwa sababu yale maono ambayo Mungu anaweka ndani ya vijana, adui ameiba. Haleluya! Adui amefanikiwa kuiba. Kwa unapokaa nje ya kusudi la Mungu, adui anapata nafasi ya kuiba kila ambacho Mungu anakiweka ndani yako na ndani ya familia yako. Anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Anawateka fahamu. Akishawateka fahamu, anaiba ile kusudi la Mungu ndani mwao. Akiiba ile kusudi la Mungu ndani mwao, ndipo ambapo sasa unaona vinafanyika vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo duniani havikubaliki wala mahali popote havikubaliki. Lakini anasema wazee watatabiri, wazee watatabiri. Ni wazee wangapi sasa hivi tulionao ambao wanatabiri? Wanaweza wakatabiri nini kitatokea mwakani, nini kitatokea kesho kutwa, nini kitatokea kesho, nini kitatokea, fanyeni hivi na hivi, dumuni katika kuomba, maana kuna 1 2 3 4. Ni wazee wangapi tunao ambao wanadumu katika kila ambacho Mungu amekisema kwamba wazee watatabiri? Hakuna. Ni watoto wangapi ambao Mungu anasema watoto, anasema wazee watatabiri, wazee wataota ndoto, watoto watatabiri, vijana wataona maono. Watoto wenyewe wa kwetu siku hizi unakuta na wenyewe wanaingia katika mateka, na ndio maana unasikia sasa hivi mauti za watoto ni kama kawaida kabisa, kwa sababu adui alishafanikiwa kuwateka nyara. Lakini anasema watu hawa wameibiwa na kutekwa, na wote wamenaswa katika mashimo, wote wamenaswa katika mashimo. Adui akimteka mtu anamuondoa ufahamu, anabaki tu kama ni shimo fulani. Anasema wamefichwa katika magereza, wako katika magereza kuzimu, magereza kutumikishwa, magereza ambayo wamefungwa ufahamu wao, hawawezi kuenda mbele Hawezi kwenda nyuma. Lakini anasema wamekuwa mawindo, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, amekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Wapendwa katika Bwana, kumbe kunatakiwa kuwepo na watu wa kumwambia Mungu, tusaidie kurudisha hawa watoto. Haleluya! Tusaidie kurudisha hawa vijana, tusaidie kurudisha maono yao, tusaidie kurudisha fahamu zao, tusaidie kurejesha ile kusudi lako ambalo ulitamani watoto wakuwe nalo. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini anasema hapana asemaye rudisha, hakuna. Kwa hiyo watu wanaona ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo hakuna anayesema rudisha, hakuna anayeenda mbele za Mungu kusema rudisha, hakuna anayeenda kuwatoa kwenye mateka. Lakini Mungu yuko tayari. Ukimwambia Mungu rudisha, anarudisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 30, anza ule mstari wa kwanza. Anasema hivi: tena itakuwa mambo haya yote yatakapowajilia, baraka na laana. Kuna mambo mawili ambayo yako kwenye maisha ya mwanadamu. Leo hii tunatamani Mungu atufungue kutoka katika vifungo vya adui au vya miungu mingine ambavyo vimejifunga kwenye neno moja, laana. Haleluya. Na hapa anasema tena itakuwa mambo haya yote yatakapokujilia. Kumbukumbu la Torati 30, tunaanza mstari wa kwanza. Mambo haya yote yatakapokujilia, baraka na laana nilizoweka mbele yako. Maana yake hizi baraka Mungu ameweka mbele ya mwanadamu, lakini laana Mungu ameweka mbele ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo vyote vimekaa mbele ya uso wa mwanadamu, lakini anasema nawe utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko utakapopeleka Bwana Mungu wako, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo. Ameweka baraka mbele yako, ameweka laana mbele yako, alafu anasema utakaposikiliza maagizo yangu ni kuagizayo leo na kutii maagizo niliyoweka mbele yako na kutii. Anaendelea anasema na kutii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Mstari wa 3, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia, naye atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako. Haleluya. Nimekwambia Mungu yuko tayari kufungua. Mungu yuko tayari kuondoa laana. Mungu yuko tayari kuondoa vifungo kwako na kwa familia yako. Lakini anazungumza kwenye neno lake, anasema ya kwamba utakaposikiliza sauti na maagizo ambayo nayaweka mbele yako leo, wewe na wanao, wewe na wanao. Kuna watu wengine wanaenda kanisani lakini wanawaacha watoto wanaenda kuzurura. Wanaacha watoto. Kama sasa hivi vijana wenu na watoto wenu wameenda kwenye mechi, si ndio? Lakini ninyi mmekuja kanisani lakini mmeshindwa kuwashawishi, twendeni kwanza kanisani, mechi ipo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema ninyi pamoja na watoto wenu, wewe na wanao. Anasema mtakapotii na kufuata maagizo yangu, mtakapotii na kufuata sheria zangu, ndipo ambapo mimi Bwana Mungu wenu nitawakusanya kutoka mahali ambapo adui amewatawanyia, nitawarejesha. Haleluya. Mungu yuko tayari kurejesha, yuko tayari kubadilisha, yuko tayari kufungua, yuko tayari kuponya, yuko tayari kugeuza utumwa wenu uondoke kabisa. Haleluya. Lakini anachokitaka ni nini? Anachokitaka ni watu wanaotii, ni watu wanaofuata maagizo yake, ni watu wanaofuata sheria zake, ni watu wanaofuata taratibu zake. Hao ndio ambao Mungu anawataka ili aweze kuwakusanya tena, aweze kuwafungua katika vifungo.
Na kunyang'anya kusudi la Mungu kwa watoto wako, na kunyang'anya kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na kunyang'anya kusudi la Mungu kwenye familia yako. Hata kama Mungu alikuwa amekaa kimya, adui akafanikiwa kufanya hayo yote, lakini bado anasema mtakaposikiliza na kufanya maagizo yangu, wewe na wanao, mimi Bwana Mungu wako nitawakusanya huko ambako nilikuwa nimewatawanyia na kuwarudisha. Haleluya! Atarejesha baraka tena, atarejesha furaha tena, atarejesha amani tena, atarejesha maono kwa vijana, atarejesha utabiri kwa watoto, atarejesha ndoto kwa wazee, ili kuweza kukamilisha kusudi lake ambalo yeye alilisema na alikusudia kulitenda kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Marko Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu ule mlango wa 7 mstari wa 32 hadi ule wa 34. Injili ya Marko Mtakatifu mlango ule wa 7 mstari ule wa 32 hadi ule wa 34. Neno la Mungu linaonyesha wazi kabisa Mungu yuko pamoja na watu wake. Marko 7:32 hadi ile 34 anasema hivi: wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faragani, katika vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi. Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ambaye alitenda muujiza kwa wakati huu yuko hapa leo ili akutendee muujiza wa kitasi chako kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alipelekewa kiziwi. Halafu yeye alipopelekewa kiziwi akamtenga na mkutano faragani, akachukua vidole vyake akatema mate, akamgusa ulimi wake, akatazama juu mbinguni, akaugua ndani, alafu akamwambia funguka. Wapendwa katika Bwana, Mungu yuko hapa ili akufungue siku ya leo. Yuko hapa ili akutane na wewe siku ya leo, ili Mungu aweze kujibu yale ambayo ulikuwa unatakiwa kujibiwa. Kifungo chochote ambacho adui amekifunga kwenye maisha yako, Mungu yuko tayari kukufungua. Ila Mungu yuko tayari pia kuondoa utasi ambao adui alikuwa ameweka. Anasema wakamleta kiziwi, naye ni mwenye utasi, yaani amefungwa kabisa. Haleluya! Lakini Mungu ana uwezo wa kuondoa kila utasi na kila kifungo ambacho adui alikuwa amekifunga kwenye maisha yako. Unachotakiwa wewe ni kuamini kwamba Mungu yuko hapa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Alivyoenda yule kiziwi, Biblia inasema akamwambia Efata, maana yake funguka. Naye akanasema mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Kumbe vifungo vikishalegea, adui anaondoka, Mungu anapata nafasi. Haleluya. Na ndio maana nikakwambia magereza yote ambayo umefungwa, magereza ambayo watoto wako wamefungwa, magereza ambayo biashara yako imefungwa, magereza ambayo kipato chako kimefichwa ili usiweze kupiga hatua, leo Mungu anaenda kuyafungua yote katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Marko 12, Injili ya Marko mlango wa 12. Injili ya Marko ule mlango wa 12. Injili ya Marko mlango ule wa 12. Neno la Mungu linasema hivi, Marko 12 na ule mstari wa 20 hadi ule wa 22. Marko 12 20 hadi 22. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari ule wa 20, anasema basi Kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatwaa mke akafa, asiache uzao. Wa pili naye akatwaa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Na watatu kadhalika, hata wote saba wasiache mzao. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa. Wapendwa katika Bwana, unapofungwa kwenye tanzi la adui, unapofungwa na familia yako kwenye vifungo vya adui, usipokimbilia kwa Mungu ili Mungu akufungue katika hilo tanzi, ili Mungu akufungue katika hicho kifungo, maanake adui atameza nyumba yako yote. Na ndio maana unaona huyu mwanamke aliingia katika nyumba hii akiwa amebeba laana ya maua ya mauti, na alipoolewa na kijana wa kwanza, yule kijana akafa. Akaolewa na kijana wa pili, yule kijana akafa. Akaolewa na kijana wa tatu, yule kijana akafa. Akaolewa na wanne mpaka wa saba, wote wakafa na hakuna aliyeacha mtoto. Kuna mambo mengine yanatokea kwenye nyumba, watu wanaona ni kawaida, lakini hapana, ni adui amepanda mbegu kwa ajili ya uharibifu, ni adui amepanda mbegu ya laana na vifungo, ni adui ameweka mipaka yake kwamba hapa hawatakuwa na uzao. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, maadamu Mungu amekuleta, Mungu anaenda kuondoa katika jina la Yesu. Kuna kaka mmoja. Huyu kaka alioa mke wake. Baada ya kuoa mke wake akaishi naye, akapata naye watoto watatu. Walikuwa wanaishi vizuri kabisa, pamoja na kwamba huyo kaka alikuwa mlevi, mama alikuwa mpambanaji, lakini walizoeana, wana maisha yao. Maisha yakawa yanasonga mbele. Siku moja mama mkwe, bila kujua kwamba aliyebeba maisha ya yule baba ni mwanamke. Yaani mama anapambana, mwanamume akija amelewa chakari, mama anamsaidia kutunza zile fedha, na akiamka kesho anamsaidia kuweka kwenye utaratibu, anamshawishi, anamwambia nikwambie kitu, kuliko uondoke na hizi hela ukanywe pombe zipotee, bora tununue mchanga tuweke pale. Kwa hiyo yule mama akawa anatumia hiyo akili mpaka wakajenga nyumba yao nzuri, wakajenga nyumba za wapangaji, lakini mama anapambana, lakini pia anamvumilia. Lakini ilipofika siku ya siku, mama alivyoona kwamba maisha yanaenda, akaamua kufanyaje? Akaingilia ile ndoa. Kuna watu ambao wanaingilia ndoa za vijana wao bila kujua kwamba wanaweza wakasababisha laana kuingia ndani. Akaingilia ile ndoa. Alipoingilia ile ndoa, wakamfukuza yule mwanamke. Walipomfukuza yule mwanamke, kwanza walimleta mwanamke mwingine ndani, akiwepo yule. Yule ni mke wa ndoa, ana watoto watatu. Wakaleta mwingine wakamfunga kanga. Walipoleta mwingine wakamfunga kanga na kupiga vigelegele vya kutosha. Yule mwanamke wa kwanza akajisikia vibaya. Alipojisikia vibaya, wakamwambia kama huwezi kuishi na mwenzako unaweza kuondoka. Yule mwanamke akaondoka kabisa. Akaondoka akaenda alikoenda, akaenda akatafuta maisha yake. Na kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa amebeba baraka na kusudi la ile familia, alienda akaanzisha biashara zake na akawa na mafanikio, biashara zake zikaenda, maisha yake ni mazuri, wala hakuwa na shida yoyote. Angalia adui alivyo. Kumbe yule mwanamke aliyoletwa ndani, yule wa pili, akafunga kanga na wakwe, akapiga vigelegele, akaletewa yule mwanamume. Wakamtoa yule mwanamke aliyekuwa mpambanaji, aliyekuwa anamlea yule baba, anamtunza. Hata kama mwanamume alikuwa anafanya kazi, alikuwa hajui matumizi ya hela, kwa hiyo isingemsaidia chochote. Kuna kitu ambacho watu wanaweza wasikione, wakasahau hayo yote. Mwisho wa siku yule mwanamke kumbe ni jini. Kwa hiyo baada ya yule kijana kufa, yule kijana alikufa ghafla tu. Yule kijana alikufa, kwanza alikaa naye muda mfupi. Baada ya kukaa naye muda mfupi, akaanza kuonyesha vitu vya ajabu ajabu. Baada ya kuanza kuonyesha vitu vya ajabu ajabu, wale waliompeleka wakamfunga kanga wakashtuka. Baada ya kushtuka wakamfukuza. Baada ya kumfukuza wakampigia, na wao wakatumia uchawi, wakampigia yule mke wa kwanza, wakamwambia hivi, nani, tunakuomba Tunakuomba urudi. Yule mtu wa kwanza akasema hapana, mimi sitarudi. Kitendo cha kupokea ile simu, kesho yake akaamka akaanza kugawa vitu vyake. Anaambia majirani, chukua, chukua kitanda, chukua godoro, chukua sahani, chukua. Akagawa vyote, akabaki ana kitu hata hiki kimoja. Akapanda gari. Unaenda wapi? Naenda kwa mume wangu. Akili tu imeruka. Naenda kwa mume wangu, ameshachelewa, naenda kwa mume wangu. Akaenda akafika sehemu karibu na nyumbani. Alichoshangaa au kilichoshangaza, hajapiga simu na kuja, hajamwambia mtu yote nakuja, lakini alikuta ile familia nzima wanamsubiria barabarani. Wakapiga vigelegele, wakamfunga kanga mara ya pili, wakamrudisha nyumbani. Baada ya kumrudisha nyumbani hakuchukua muda, yule kijana akaanguka akafa. Baada ya kufa ndipo historia inatokea kwamba huyo ni kijana sijui wa 10 ambao huyo aliyepelekwa ameshaenda kwake na wale wanaume wanakufa. Kwa hiyo kabla hujapeleka tanzi nyumbani kwako, unatakiwa ujiulize sana. Lakini ukiwa na uwepo wa Mungu ndani mwako, ukiwa unamtumaini Mungu, ukiwa unafuata sheria na taratibu za Mungu, ukiwa unaishi ndani ya Kristo, naamini huwezi kufanya hayo na utakutana na huyo adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa Biblia inatuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa na watoto 7, lakini kati ya watoto wote 7 ameoa wa kwanza akafa, alafu yule kijana wa pili akarithi. Najua kabisa huku mna tabia ya kurithisha wanawake kwenye maboma, ninajua. Lakini angalia yule wa pili, Biblia inaonyesha kabisa yule wa pili alipoenda pale akafa, lakini hawakukoma tu. Yule wa tatu alipoenda pale akafa, bado wakaendelea mpaka wakafa watoto wote 7, wala kuacha watoto wala wajukuu hawakuacha. Wapendwa watu wa Mungu, tunatamani kufunguliwa kutoka katika vifungo. Tunatamani kufunguliwa kutoka katika vifungo vya adui, kutoka katika taabu za dunia hii, kutoka katika vifungo vya miungu mingine, kutoka katika nguvu za giza, ili tusisumbuliwe na magonjwa yasiyofaa na mauti isiyofaa na umaskini usiofaa, ili tusisumbuliwe na hivyo vifungo ambavyo ni vya kurithi vingine kutoka kwa mababu zetu. Ni lazima tukubali kujikana nafsi zetu na tukubali kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kukataa mambo ya dunia hii, kukataa mambo ya dunia hii na kubali kumpokea Kristo, kukubali kufuata Kristo. Hata kama watakutenga kwenye ukoo, Mungu hawezi kukutenga. Hata kama watakukataa, Mungu hawezi kukukataa. Hata kama watakuwekea vita, Mungu hawezi kukuwekea vita. Wataleta vita, Mungu atasimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watakuja kwako kwa njia moja, lakini mimi nitawaondoa kwako kwa njia 7. Watakukalia vikao kwa sababu hujaenda kwenye matambiko. Watakukalia vikao kwa kuwa kushiriki pamoja nao. Watakukalia vikao kwa kuwa hujawasikiliza. Lakini Mungu huyo huyo ambao wao watakaa kikao kimoja atawasambaratisha kwa njia 7 ambao wala hawatajua, na mwisho watakuacha, maana Mungu atakuwa amekuzingira na ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo tunachotakiwa kujifunza ni sisi kusimama katika uwepo wa Mungu, ni sisi kusimama kwa Mungu. Mungu hapendi michanganyo, wapendwa wangu. Mungu hapendi michanganyo. Ninajua kabisa ya kwamba sehemu ambazo bado watu hawajaokoka vizuri, anaenda kanisani lakini anaenda kwa mganga, anaenda kanisani, anaenda kwenye matambiko, anaenda kutoa maziwa kwa mizimu, anaenda. Sasa ukifanya hivyo huwezi kumwona Mungu. Ni lazima ukubali kubadilika, ni lazima ukubali kugeuzwa, ni lazima ukubali kufuata yale ambayo Mungu anayasema. Ni lazima uchague ulimwengu au umchague Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanikiwa kumchagua Mungu na kusimama kwa Mungu, nikwambie mtu wa Mungu, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Adui hawezi kukupiga kwa kuwa Mungu atakuwa upande wako. Adui hawezi kukushinda kwa kuwa Mungu atakuwa upande wako. Watakutishia utakufa, lakini nikwambie hautakufa. Watakuona unaishi na unadunda na maisha yanasonga mbele, kwa kuwa Mungu atakulinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, ni vizuri tukajifunza kukaa katika kusudi la Mungu.
Ili tuweze kuondokana na hizi nguvu ambazo ni za miungu mingine na vifungo ambavyo ni vya miungu mingine, ili tuweze kutoka, ni lazima tujifunze kukaa katika kusudi la Mungu. Namalizia na Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu ule mlango wa 4 na mstari wa 18. Luka Mtakatifu 4:18. Luka Mtakatifu 4:18. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 ule mstari wa 18. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anazungumza, anasema amenileta hapa kulileta neno lake, kuwatangazia waliofungwa uhuru wao. Nami nikutangazia katika jina la Yesu kukombolewa katika vifungo vyote kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiweza kufuata taratibu na kanuni za kumtii Mungu na kufuata Mungu na kusimama katika kusudi lake, utamuona Mungu katika kufunguliwa kwake. Tusimame tukamwabudu Mungu. Na tutaenda kuomba. Utaomba rehema, utaomba toba. Ninatamani leo tuombe toba, tuombe rehema, tumuombe Mungu atusaidie kuweza kuepukana na mambo yanayojichanganya. Haleluya, haleluya. Alafu kesho tutakataa kila kifungo ambacho kimeachiliwa juu yako na kukiondoa. Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea, wakitubu, wakiacha njia zao mbaya, nami nitashuka kutoka mbinguni na kusikia maombi ya watu waombao mahali hapo. Kwa hiyo ninatazamia kwamba leo tutengeneze njia ya toba ya kufungua mlango wa mbingu ili Mungu ashuke siku ya kesho asikie maombi yatakayoombwa mahali hapa. Haleluya. Tumwabudu Mungu. Asante Yesu. Tunajiachilia mbele zako Bwana.
Inanena mema.
Tunajitanua mbele zako Yesu. Rapokori anderaboko. Wewe ni Mungu.
Inanena mema.
Wewe ni Mungu.
Inanena mema. Inanena mema.
Katikati ya rehema, vifungo vinaondoka, vifungo vinaondoka, vifungo vinaondoka. Katikati ya rehema, magonjwa yanaachia. Katikati ya rehema, utasa unaachia. Katikati ya rehema, mateso yanaondoka. Katikati ya rehema, maumivu yanaondoka. Katikati ya rehema, uchungu unaondoka. Katikati ya toba, katikati ya toba, uchungu unaondoka, unaondoka, unaondoka. Hayo maumivu yanaondoka katikati ya rehema. Omba rehema, Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mtoto wako, ninakuomba Bwana unisamehe pale nilipokukosea kwa kujua au kwa kutokujua, kwa namna moja au nyingine, nimezaliwa kwenye familia inayofuata mila na taratibu za kidunia, nami Bwana nimejichanganya katika mambo hayo. Leo ninakuja kwako, naomba unisamehe, naomba unisamehe na kila kifungo cha adui kilichofungwa nami kwenye nafsi yangu, kwenye nafsi yangu, nafsi ya watoto wangu, nafsi ya familia yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye biashara zangu, kwenye uhai wangu, kwenye elimu ya watoto wangu, ninakaa kinyume na kila kusudi la adui lililofunga maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pando asilopanda Mungu ninaling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pando la umasikini toka kwa jina la Yesu. Pando la magonjwa toka kwa jina la Yesu. Pando la magonjwa toka kwa jina la Yesu. Pando la utasa toka kwa jina la Yesu. Pando la utasa, utasa wa mali, utasa wa kiroho, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pando la mauti, pando la mauti kwenye familia yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila mauti, kila mauti iliyoachiliwa juu yangu, iliyoachiliwa kwa watoto wangu, iliyoachiliwa kwenye familia yangu, iliyoachiliwa kwenye uchumi wangu, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka! Achia nyumba yangu, achia nyumba yangu, achia watoto wangu, achia familia yangu, achia nafsi yangu, achia kipato changu, achia imani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Sadaka yako ndio ambayo inasindikiza maombi yako. Rapokoriandariabokori. Adui wanashika eneo la sadaka ili aweze kuzuia kila ambacho Mungu anataka kuachilia kwako. Siku hizi mbili usikubali nafsi yako izuiliwe kwa ajili ya sadaka. Baba, tunakushukuru. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako ulizoachiliwa e Bwana. Ripokoriandarabo, rikandarabokori, ripoporikandarabo, ripopori, rikarabo, rika, ripopora, rikandaraboko, ripoporika, ripoporiandarabo, rika, ripoporiri. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwepo wako, asante Roho Mtakatifu, Katika maisha yetu katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumwabudu Mungu, tumtolee Mungu sadaka. Tuendelee kumwabudu Mungu, tumtolee Mungu sadaka. Na wale wote ambao wanatufuatilia kwenye YouTube, wanatufuatilia kwenye vyombo vingine kama YouTube, TikTok na Facebook,